Mheshimiwa Rais ameleta hapa pesa nyingi sana. Tuna wiki mbili tumepokea milioni 450. Hizo ni mimi naita ni pesa za kuazimwa, sio za mikopo. Mikopo ina riba. Wake zenu na baadhi yenu mnakopa kwa ushadamu. Tufanye utaratibu mpate zile pesa. Jiungeni kwenye vikundi vya watu kuanzia watano watano watano, alafu mkishaweka kikundi mnakuja hapa, tunaandaa siku moja jioni, mnapewa semina ili mchukue zile pesa. Mtaumia sana kama nyie mtakuwa wa mwisho. Mheshimiwa Rais anataka mfanye kazi, na huku ngoja niwaambie, Kisarawe ina utajiri mkubwa sana, mtu asiwaambie ni maskini. Kuna watu wachache sana wanafaidika na utajiri wa hapa. Je, unajua watu wanaiba kokoto, mchanga. Mtu anakuambia tunakaa pale bwana, wametoka, anakupa 5,000 elfu mbili, anakudharau. Mzigo unapita mpaka milioni 10. Wengine juzi wametorosha korosho kilo 600, kilo moja wanaenda wananunua 500 500 800, yeye anaenda anauza 5,000. Alafu yeye mliyetorosha anakwambia nibebee gunia, anakupa shilingi 5,000. Yeye anaenda kuingiza mzigo ulioko pale zaidi ya milioni 3. Msitumike vibaya kuwanufaisha watu. Ni heri yale mapato yawanufaishe wote.
Wananchi wote kushiriki katika zoezi la kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika vituo vilivyopo katika vitongoji vyenu.